Rajab Mchopa, my manager Rajab Mchopa, where you are, my brother, my assistant manager. Come here, my brother. People that wanna see you, my nigga. Lady, they wanna see you, my nigga. Siku moja nilikuwa nipo UK, nikampigia simu Mchopa, nikamwambia Chopa, Rajabu, yeye ni Rajabu kama mimi, tunafanana majina yetu halisi. Huyu ni Rajabu, mimi ni Rajabu. Nikamwambia manager Mchopa, kwenye haya maisha naamini chochote ambacho anaweza kufanya binadamu mwingine, wewe unaweza kufanya. You can be Mr. Sunday, you can be manager yoyote kwenye hii dunia as long as you believe in yourself and you are ready to do it. Akaniambia kweli? Nikamwambia yes, of course. Nachukua brand yangu na ikabidhi mikononi mwako. It's not an easy, it's a risk, lakini nikasema kwamba bro, let's do it. Popote utakapokwama niambie kwamba Harmo, nimekwama hapa, I'll be there to direct you, kwa sababu mimi nimekuwa katika music industry kwa muda mwingi, kama sikosei ni miaka 6 sasa hivi. Kuna vitu ambavyo navijua, huenda kwa bahati mbaya meneja wangu huvifahamu, nitakuwa hapo kukuelekeza, lakini I believe you can be there on behalf of me, na unaweza kufanya kila kitu ambacho mimi natamani ukifanya. Utakosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utajiuliza, utafika pale, kwa sababu we believe in future, tunaamini katika umoja wa vijana. That's my person assistant manager. Mchopa ndo anajua navaa nini, leo nimekula nini, nimelala wapi. Sometimes hata mke wangu kipenzi Sara anakuwa ajui nimelala wapi, lakini Mchopa anakuwa anajua nipo wapi na anafanya nini. That's my person assistant manager. I'm here just to tell you that I love you so much and I got so much love to you. We started from the bottom, now we're here and we go there tomorrow. We got so much things to do. We got long way to go. And nichukue nafasi hii nisingependa kumshukuru mmoja mmoja, lakini just believe the all Konde Gang Music, the all Konde Music Worldwide team. Nawapenda sana. Before sijamaliza ngoma ya mwisho, ningependa kuona wasanii wote Konde Music Worldwide waje hapa mbele, waandishi wa habari wapate picha ya pamoja. Naamini kwamba huu ndo mwanzo wa muziki wetu, huu ndo mwanzo wa ndoto yetu kuelekea kileleni, kuelekea katika mafanikio. Wasanii wote Konde Music Worldwide, I see you my nigga Country Boy, come on the stage. Leo ni siku yako. Ibra, Kili, Chidi. Ibra, Kili and Chidi, naomba msogee hapa mbele. This is family team. Watu waone, and I'm here to thank everybody na kuomba waandishi wa habari, vyombo media zote zitusupport kwa sababu we believe we got a long way to go. We got a long way to go. Na sisi si chochote si lolote bila medias, bila Watanzania. Sisi ndo kwanza tunaanza, hatuna chochote kile. Kama mnavyotuona mbele zenu, sisi ni vijana watano ambao tunatoka katika familia za kimaskini. Mimi sina pesa, lakini naamini katika kipaji cha Country Boy nikasema kwamba that's my brother, anaweza kufikisha ndoto zake pale, at least kuifanya familia yake ifurahi. Country Boy kwa historia yake fupi ambayo nimeipata, hamna kitu kizuri kwanza kufanikiwa wakati wazazi wako wako hai wanakuona, wanaona haya mafanikio ya mtoto wetu. Kwa historia fupi ambayo nimeipata, yeye mwenyewe hajaniambia, lakini babu wa Kisali aliniambia kwamba Country Boy kwenye maisha yake hajawahi kumiliki gari, lakini pia hata mzazi wake anabelieve kwamba Country Boy hajawahi kumiliki gari. Ni msanii ambaye yupo siku nyingi katika industry hata before mimi, lakini amekuwa akimuona akidrive magari, lakini hajawahi kuona Country Boy anamiliki gari yake halisi. Imagine leo furaha iliyoje, mzazi wake yuko pale, binti Mandingo, kushuhudia kijana wake, mtoto wake wa kiume. Wenda mama yangu kwa sasa hivi ni too late, ameenda kupumzika, lakini imagine furaha iliyoje kuona mwanawe, mtoto wake leo wa kumzaa mwenyewe yupo katika record label hii, lakini pia anamiliki usafiri wake mwenyewe. Ni furaha sana. So licha ya mafanikio mengine, lakini leo ni furaha na kitu cha kimsingi zaidi. So we are here to make our families proud. Imagine mtu kama Ibra leo ametoka Tandahimba huko ulikokuwa ndani, babu yake, mjomba wake, shangazi yake na mjomba hajawahi kumiliki hata bodaboda. Leo hii anamiliki gari ye Ibra. That's the best moment, you know? Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. So the point ni kwamba sisi ni familia za kimaskini, naomba mtu support, tushike mikono, msitupe. Sometimes tunawakwaza kama binadamu, msituhukumu, tusameeni na mtambue kwamba sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa perfect muda wote. Muda mwingine tutakosea, muda Tutapatia, lakini just believe that unaponisupport mimi, unapomsupport Country Boy, unapomsupport Ibra, Kili pamoja na Chidi, unasupport familia za kimaskini, ili kesho ya kesho kutwa shilingi 2 tutakayoipata inaenda kufariji familia nyingi sana, kujenga faraja za familia nyingi mno. So ndio maana nimewaita hapa kwa pamoja mtuone, sisi ni familia ya watu watano, tunategemea kuwa familia ya watu wengi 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 zaidi kwa mapenzi yenu na support yenu. Huu ndo mwanzo, ndo kwanza tumeanza. Country Boy amefanya EP, ngoma zote ambazo ameperform hapa ni za kwenye EP yake ambayo for the first time ngoma ya kwanza ambayo ni introduction itatoka kesho asubuhi mapema, lakini EP rasmi itatoka tarehe 20 ya mwezi huu wa tisa. Ngoma zote amefanya collab na CHA kutoka Nigeria, amefanya collab na Skales kutoka Nigeria, amefanya collab na mimi, amefanya collab na wasanii kutoka South Africa, amefanya production na maproducer tofauti tofauti kutoka Tanzania. So I'm here to beg you to support, mtupende na mwamini na mtuhurumie kwamba sisi ni vijana wa Kitanzania. Furaha yenu, support yenu ndio inatufanya tuweze kutimiza ndoto za familia zetu za kimaskini. Nimalize kwa kusema asante sana kabla sijaimba nyimbo yangu ya mwisho, na niwaruhusu wasanii wenzangu akina Country Boy, Ibra, Kili pamoja na Chidi wakapumzike ili niweze kumalizia ngoma ya mwisho. Bro, thank you so much for coming, man. I love you so much. That's my family. Wakati naenda kumalizia ngoma yangu mwisho, ningependa kurudia kushukuru sponsorship, watu ambao wamefanya leo hapa Konde Music Worldwide panaonekana kama O2 Arena. Si wengine ni Sayona Twist. Sayona Twist ndio amefanya leo Konde Music Worldwide inaonekana kama Arena. Lakini pia nishukuru wasanii wote ambao wamekuja hapa, lakini pia nishukuru ETV ambayo imehakikisha kwamba imekatisha program tofauti tofauti, imekatisha sponsorship tofauti tofauti, matangazo, ikasema kwamba today, tonight is going to be Konde Music Worldwide night. Shout out to you.